Tuangalie, ilikuwa ni utambulisho. Tuangalie mambo muhimu sana ambayo nini tufanye, nini ufanye ili uongezeke. Yako mengi sana, lakini tutaangalia kama matatu tu, kama sio mawili matatu. Leo neno itakuwa fupi sana. Ufanye nini ili uongezeke? Tusikae kiasarasara jamani. Tusikae kiasarasara hata siku moja. Upo tu. Cha kwanza, uwe na maono. Nikisema uwe na maono, hatumaanishi wanaokuaga na maono jamani ni wachungaji tu au ni wainjilisti tu. Wanaokuaga na maono jamani ni wale tu watumishi wa Mungu, hao ndio wana maono, kina mchungaji. Ni wakina mchungaji Ngeleja tu ndio wana maono. Kila mmoja anatakiwa awe na maono ya jambo lake. Nafanya biashara, ninauza mihogo, ninakaanga mihogo sasa hivi. Hivi nina maono gani baada ya mwaka mmoja? Au sijui, nafanya tu. Nafanya tu. Nafuga ng'ombe. Mimi nina maono gani na hao ng'ombe ninaowafuga? Ninajionaje baada ya miaka miwili au mitatu mbele? Ninajionaje na hao ng'ombe wangu? Najionaje na hao kuku wangu? Uwe na maono. Ukitaka kuongezeka uwe na maono. Wewe ni mwanafunzi, umeanza shule, mtihani wa kwanza haujapata vizuri, umefeli. Alafu mtihani unaofuata tena umefeli. You are so happy, huna wasiwasi, unacheka kabisa, yani moyo wako uko huru kabisa. Wewe ni yule mwenye talanta moja ambaye hakuonyesha mafanikio yoyote. Semista ya kwanza umefeli. Maisha yanaendelea. Semista ya pili umefeli. Maisha yanaendelea. Semista ya tatu wewe ukae chini ukajiuliza, hivi mimi natakiwa baada ya miaka miwili hapa chuoni au mitatu niwe nina klasi gani? Ujiulize. Unaishi tu kwa sababu ulipewa ada uende chuo. Unatakiwa uwe na maono jamani. Maono sio ya tu sijui mchungaji, sijui mwinjilisti. Mwanafunzi, mtoto kabisa katika familia yako ana maono ya kufanikiwa. Mtoto huko kwenu kabisa, kwenu hata hujatoka huko, hata saa nyingine primary au msingi, uwe na maono. Maono yangu mimi ni kufaulu. Maono yangu mimi nataka niwe mtu fulani, ndio utakuwa na ongezeko. Usipokuwa na maono, ndugu yangu, kuongezeka ni ngumu sana. Kwanza hautapata uchungu. Hata yani ukiona ile barabara yako ya kuelekea kwenye maono yako inapinda, unadondoka, hautaumia hata. Yani wala. Yani utakula ugali na furahi, eh? Mimi ni mwanamuziki. Kwenye huu muziki wangu nina maono gani? Au ninapelekwa pelekwa tu? Mimi nina maono gani na muziki wangu? Mimi ni mwanamuziki sawa. Hivi nina maono gani? Baada ya mwaka mmoja au miwili mimi nani? Nitaonekana kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na maono katika kila unachokifanya. Usifanye mradi mradi. Umeamka asubuhi saa 11, umemaliza umemaliza, umeenda umerudi saa 11 jioni. Umeenda umerudi tena. Sasa mwisho wa mwaka ukifanya tathmini, wewe mwenyewe ujielewe. Uwe na maono ya jambo lako unalotaka kufanya. Maana yake ni kwamba uwe na picha ya jambo unaloliendea. Uwe na picha fulani ya ukubwa wa hiyo biashara uliyoianzisha. Mtoto huyu akakua akaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtoto ambaye unayo, huyo mtoto huyo ambaye ni elimu huyo uliye nayo, anatakiwa aongezeke. Huyo mtoto ambaye ni kaujuzi uliko nako kanatakiwa kakue na kuongezeka. Huyo mtoto ambaye ni biashara ulionayo inatakiwa ikue na kuongezeka. Ndipo utaona raha ya maisha. Yaani isipokuwa, yani hata raha, yani unaamka umechoka, huna hata nguvu. Changamoto zikikupata, yani unachoka zaidi, hautapata hata energy ya kufanya zaidi kwa sababu huna maono, huna unakoelekea. Yaani hujui unaenda wapi. Yaani hujui, upo tu umemwagika hujui unaenda kushoto, unaenda kulia, kaskazini, mbele, upo tu. Yaani wewe upepo ukija huku haya, ukija huku haya. Uwe na maono yatakupa mwongozo wa kuongezeka.
Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa hivi tuko kanisani, tuko kwenye nyumba ya sala. Bwana asifiwe.